Hello guys, welcome to our channel. This is Gideon's Tech in 20 minutes and this is GT20 Extended episode 2. I am Gideon.
Kim.
Okay, so today leo ni tarehe 4 mwezi wa 4. We are in weekend ya Easter na there are a lot of things that are happening around, na kitu moja yenye inanishangaza sana ni venye Easter ni it's one of the holidays zenye wasee wanakuwa wakicelebrate a lot. So unapatanga when you go to Nairobi CBD ama when you walk around Nairobi, Nairobi residentials, kwa hizi ma buildings unapata hakuna wasee wengi. But nimeangalia nikaona sahii wasee wengi wame maintain kukaa Nairobi. What is happening?
Watu ukiangalia sana watu wamekaa sana indoors. Juu hadi mi sija feel kama enyewe imekuwa Easter juu. Sijaona difference ya the last week na this week. I think like
Kumekuwa ni hiyo ish ish. When you expect people to be going home, wasee hawaendi home. Na pia ukiangalia for the big margins, ile time napata kuna jam on almost every road, wasee wakielekea home waenda celebrate the death and the resurrection of the Christ. Wasee bado wako Nairobi.
For sure.
Hakuna kitu inaonyesha ni kama kuna sherehe ama we were taken back by corona. Corona ilitufunza kukaa Nairobi time ya sherehe. What happened?
Ama for me nafikiria ni kama ile kitu ilikuwa inaitwa revolution. Like unapata huku urban areas like watu hawachukuliangi hizo vitu so serious. Na lakini ukilinganisha na huko rural areas utapata wasee wameenda church like
Hey, but kitambo ulikuwa unapata pia wasee hata wenye wako hizo urban areas wanafunganisha virago zao na wanaenda home. So unapata saa home ndio saa feel kuna sherehe ama ni time ya Easter. Unapata wasee wengi wenye wanaishi Nairobi wameenda home. So ndio ulikuwa unapata you meet your cousins wenye wanaishingi Nairobi. So yeah, something that is amazing this Easter holidays that wasee wengi hii Easter hawakai ni kama wanasherehekea.
Wamechangamka kama before.
Hey, manze, hey, inakaa funny because we expect that time kama hii ndio wasee wengi wanakimbia home.
Kidogo wamelegea. Watu wamenormalize vitu mingi.
Wasee ni kama people are getting used to normal life.
Wana so much.
Like ama ni maisha imekuwa ngumu. What is happening?
Ama watu wamekuwa busy. Watu wanachapa kazi 24/7 bana.
Because
Hadi hawapati time ya kutembelea home, kwenda kusherehekea Easter ni Easter exactly.
Easter kwenda holiday Easter, na Easter holiday Easter venye inakuwa refu kutoka Friday hadi Monday.
It's a week.
So you have like a whole week, so you can run, unaweza kimbia home Friday, ukae Saturday, Sunday, urudi Monday mapema ama urudi Sunday. You have a very long, long weekend.
At least uende uone watu wa home
Uende uone watu wa kwenu. Ama wasee wamezoea sasa hii life imekuwa easy.
pia wakuone. Watu wamenormalize sana hivyo ndio
Imekuwa ni ile time saa juu ya the presence of the phone, social media. You think that na unaonana na watu wa kwenu kila time. What is happening?
hapo naegemea tu kwa kunormalize. Watu wametake vitu mingi for granted. Ni kama huwezi niambia ati sahii ni Easter na umekaa kwa nyumba 24/7. Easter ni hii inaisha na hujatoka, hata hujashughulika kwenda church.
Na pia wasee wengi wengine pia wanaenda job tu kama kawaida, wafanye ile inaitwa overtime, walipwe.
Watu wako job tu kawaida.
So wasee wana prioritize kupata your cash than celebrating how we used to celebrate.
Na si one of the best nini direction to go with.
Okay, na juu ni Easter, let us wish you happy Easter everyone mwenye ako anasherehekea Easter, na celebrate Easter wisely. Usiende ukunywe sana alafu jipate kwa accident.
Wenyewe.
Na toa drivers wenye anaendesha magari anze to drive responsibly.
Ukuwe careful.
Nilikuwa na watch news nikaona kuna wasee kama 14 wamekuwa involved in accident over Easter.
So sad.
When you look at the statistics from the past, it's an improvement, because ukiangalia from when you compare the Easter, the casualties that we have this Easter, now you compare the one we had on December holiday, at least it's an improvement, but still we can make it a zero casualty anytime you are doing.
Yeah, for sure.
Ikuwe tu kama ni kuna time kuna hizo deaths zina come across time ya holidays, inakuwa tu ni ile accident kabisa, si kitu yenye ni kama tumenormalize.
Ni ya kitu mtu ange avoid na kila kitu ikuwe sawa.
Okay, so on other news tumeona kumekuwa na wase amekuwa involved na ku bring in mafuta yenye
Iko at a higher, very high price.
High prices, iko unadulterated. Pia ukiangalia time yenye ameleta hiyo mafuta ni time ile kumekuwa na issues huko Middle East.
Yeah, ni strategic walikuwa,
So ni wase walikuwa wamepiga hesabu kabisa, hiyo time mafuta itakuwa inafika, ile mafuta yenye walikuwa wanasema inaweza kuwa ile stock ilikuwa Kenya, wanaweza sema ilikuwa imeisha.
yeah, ni strategy.
So time ile wanaleta mafuta yao iingie Kenya, itakuwa ni kama ina save the day.
Bas.
So we before walete mafuta tulikuwa tumesikia in the past 1 to 2 weeks wakisema hawa si the oil, the fuel suppliers wenye wana supply mafuta to the petrol stations, wakisema if the prices are not changed from what they are today, they are going to stop supplying mafuta. So EPRA inafaa kurevise the prices as fast as they can because hizo shocks ziko huko. But then gava imekuwa ikiinsist that ile agreement walikuwa wameweka with G2G countries, hizo countries zenye zina supply from the Middle East ama from the oil producing countries, bado iko stable na hao wenye the suppliers hawajateta.
So,
So which means that the level of mafuta yenye iko Kenya bado iko stable na hatujafika ile time ya kuwa on shock ati tunaweza rush ama tuanze kununua mafuta at higher cost.
yeah.
Juu pia serikali imekuwa ikiadvise wasifanye ile panic buying because inaweza leta chaos on the lines. What do you think about that?
Okay. My take concerning the issue, naweza sema haikuwa one of the best things to do.
Okay.
Aha, juu ukiimagine uko na hiyo mind ya corruption imefika that point yenye unaweza kuwa unataka kuja ile kuumiza Mkenya kabisa sasa ile time ako desperate, which means hauna difference na hawa wase wako kwa high ranks tunasema ni corrupt, so you're the same thing.
Okay. So inamaanisha hao wase maybe walikuwa wanatafuta just a way of making some corrupt income. Like wafanye ile pesa ya sharp boys, like waingize pesa haraka haraka,
Na siku 2
wajitajirishe,
ushanunua GLE na siku 2.
waondokee life ya maskini bwana.
Na task bana si poa.
That is too dangerous for Kenyans because Wakenya wengi tuna struggle, then tukiona time ile kuna panic kidogo na bado haijatu affect, tunakuja the people they make ile inaitwa artificial shortages ya mafuta, then wanaanza kuovercharge Kenyans. Pia unapata Wakenya wana struggle. Hata maybe Wakenya wengi hawakuenda home hii Easter, wakiogopa wanaweza enda home, then prices zipandie huko, wakose kurudi Nairobi.
Basi wakose kurudi, wafungiwe huko nyumbani.
So wakaona acha tu wakae wangoje what will happen.
Si poa.
Oh, yeah, tuchunge wa Kenya.
So wamejaribu kukua questioned ndo wakaamua kuresign ndo waondokee gori ama nini no.
Following the news ni wamekuja wakashikwa, like they have been arrested by the police, wakapelekwa DCI, wakaulizwa maswali. So wamekuwa kwa DCI for more than 2 days wakiendelea kuulizwa maswali because ni hiyo ni kitu iko against the government, because even when you look at hiyo cargo yenye walileta Kenya iko inakuja Kenya, even from where it came from ilikuwa inaenda to another country, I think if not Ghana, some other country in the western side of this Africa.
Okay.
So but wakaidivert from going there ikaingia Kenya. So sasa ni kama what I think is they walikuwa too strategic, like hii mafuta kitambo ifike Kenya ama igonge to the Kenyan land itakuwa imepanda bei because kuna hiyo panic buying, watakuwa wamesha threaten EPRA waongeze pesa. So at the amount that they will be selling watakuwa wanauza at a good price, wapate pesa mzuri.
Itakuwa hadi.
So which means that walikuwa ni wase walikuwa wanaona what they are doing.
Ilikuwa plan, ilikuwa strategy.
Hey, ilikuwa strategy ngori.
Ingeingiana wangekula.
Then hata kitu shocking kabisa ni kuona politicians ama wase wenye wako united opposition wakitetea wase wenye wanapiga hizo deal dark. Okay, I understand that the government kuna venye inaweza screw up ama the government can do a lot of things zenye which make Kenyans not to ever believe in the government. Ama gava inafanya a lot of shady deals, inakuwa hata when they do something yenye inakaa ni kama ina save Kenyans ama kitu yenye ina work for Kenyans, unapata Kenyans do not have faith in them. But when at the moment When something good happens to Kenyans, then you find the people wenye tuna trust ama wenye wako kwa United Opposition, wenye wanajirepresent kama ndio wana represent Kenyans.
Wenye saa wenye tumepea roho zetu bana.
Wanakuja wanataka kusimama nao, wanataka kutetea wase kama wenye wanakuwa involved in corruption. How do we believe ama how do we now trust them? Wakituambia Ruto ni mbaya na pia wao wanatetea the bad people
Ruto anakuwa mbaya juu hawako involved kwa
kwa hizo deals.
hizo deals dark dark.
Because at some point ukiona hao wasee wakipelekwa DCI wanakuwa grilled hadi wanakuja wana resign, which means wameona pia makosa yao. Si ati ni kitu tu ime happen wakaambiwa nyinyi mnafaa kuresign ndio tuonekane tunafanya kazi.
Na juu ingekuwa ni kitu wangejitoa, so mbona upoteze kazi na unaweza jitoa?
Hey, I think the United Opposition they should stop. Wanafaa kuacha kujipaka matope. Ni mapema sana. Hawajapata government, kitu wako nayo tu ni ile the power to speak out. But now when they start standing with the criminals ama the corrupt people, I don't know how Kenyans are going to trust them.
The corrupt. And wasete
Pia nimeona msee kama Ndindi Nyoro akisema ya wase wa mafuta wanafaa kutoa the 8 shillings ile ya inakuwa ya tax ya VAT na pia wapunguze mafuta. Like pia akisema hao wase wenye alishikwa hawakushikwa ati juu alikuwa na makosa, alishikwa juu hawaku involve mkubwa. So yeah, anataka kumaanisha okay, it's okay walishikwa wakifanya mabaya, but juu hawakuwa wameinvolve mkubwa, wange involve mkubwa hawangeshikwa.
Ndindi Nyoro. Au haingekuwa issue.
Ama yeye anajaribu kuwatetea akisema wasishikwe juu walifanya corruption na wako involve mkubwa, so ni kama it's like they were punishing mkubwa, so they wafai kupunishiwa for the makosa yenye alikuwa anafanya.
So ingekuwa
So what is his point? Ukiangalia unaona point yake ni gani hapo?
Ndindi Nyoro ni kama amejicontradict hapo juu akisema wame resign juu mkubwa wao, like not say mkubwa but like mkubwa hajapata chenye alikuwa intend kupata. So anajaribu kumaanisha kama mkubwa angepata chenye alikuwa apate, hiyo story inge
Ama saa wange involve mkubwa wa kule hiyo pesa, maybe ndio story ingekuwa mbaya.
yes.
Sasa si mbaya juu alikuwa anajaribu kula peke yao akiondoa mkubwa.
So
So it's like no, ni kama wako holy juu wamekula pesa bila mkubwa akapunish mkubwa.
wame
So mkubwa akijaribu kuwapunish ni kama anafanya makosa.
Ni kama anafanya makosa.
What is happening in our country?
Ndindi Nyoro hapana.
I hope that does not affect how we view things. So going forward, leo ilikuwa tulikuwa tunataka kufanya tu recap of what is happening around. Tumeona kuna hiyo story ya mafuta, hizo deal za mafuta wenye walikuwa nikawa walikuwa wametegea tu kabisa time ikuje ifit ndio waweze kutuuzia mafuta na pesa mingi, because even ukifollow hiyo story vizuri utapata walikuwa wana import hiyo mafuta na pesa mingi.
Hiyo alikuwa ametegea ni deal.
Then kumekuwa na hiyo deal ya some accidents zenye zime happen. So talking about accidents, tumeona accident ya the KPA MD ama managing director, bwana Captain William Ruto, mwenye alipata accident na the whole family, aka end up ku lose his daughter in the mix na some of his family members sasa wamelala huko Mombasa Hospital. So tunatuma rambirambi zetu kwa the family na pia we will try to pray for them, manzi wapate nguvu, because ni mbaya sana when ukikuwa involved kwa accident.
Rambi rambi.
Sometimes you either go to coma ama unakuwa confused kabisa. So when they wake up from the pain ama ile wanakuwa now resuscitated in the hospital, then wana find out one of their relatives is not alive.
Upate it's no more.
It's a heavy duty. Ni kama ni kitu mzito sana. So we hope that they are going, Mungu atawapea nguvu waweze go through it with a lot of courage.
Tawajalia tu.
Na to other Kenyans who have lost their relatives, pia tunaambia pole na Mungu awajalie na wapee nguvu muweze kuendelea tu kusimama na tusonge mbele, not disregarding your relatives mwenye mmepoteza, but just because life inatupeanga a chance of living again.
Haiwezi simama.
Hope that mtapata nguvu na the time is going to heal you.
For sure.
Yeah, na mtapata nguvu ya kuendelea.
So going forward, ni last week, ni last 2 days kumekuwa na demolitions za markets, of which ime arise so many arguments, questions. So bado tulikuwa Tuangalie angalie tuone tunaweza dig in, tuone tunaweza toka na nini kwa hii imekuwa ikihappen.
So ukiuliza, when you look at the kind of demolition that are happening, ukiangalia kama Githurai wasenya demolishiwa hizo markets wa hapo kwa barabara ndio wa pave way for magari, wasi wenye wamedemolishiwa masoko zao hapo Roysambu, Gikomba, ndio wa pave way for the river, na pia hiyo side ya Uhuru Market.
Gikomba. Okay.
What would you say, what would you like to say about hizo demolition? What would be your take?
First I'm against the demolition.
And why should
This is my take. I think I can say what I think is right.
Okay.
So this is my take. I think not I think I'm against the demolition. First, this is the ni kazi ya national government. So kama ilikuwa ni lazima wa demolish, so I think wangekuja na a clear information yenye at least inapea the traders ama hao watu wanatumia hizo stalls wameweka kwa barabara, at least wapee time, wapee the consequences za kutotoka. At least hiyo utakuwa umepea mtu a choice to a choose kutoka ama akuje hiyo nini yake ibomolewe, like without nini.
But when you follow the story before demolitions they happen, hawa sasa wanapeangwa notice. Anaambia tutakuja kubomoa hizi vibanda.
But notice ya how long?
Ni watu wamekuwa wakipewa notice sana. Okay, talking about Githurai, walikuwa wamepewa, if I'm not wrong, now before the active demolition. I don't know for how long wamekuwa wakipewa warning, but before the active demolitions walikuwa wamepewa warning even for a month. Wakiambiwa tutakuja kudemolish hizi nini, then so mwanze kuhama. Na then for a very long time, ama even before those demolitions, the government took to itself, ikaenda ikajenga a market. Ikajenga market ya concrete.
Okay.
Ndio watu waweze kuuzia kwa hiyo market, watoke kwa barabara.
Then unajua si kila mtu atatoshea kwa hiyo market.
But it's okay, it's okay. But now imagine you as a government, you are trying to create nini, law and order, ama just to create the order on the road. Because when you look at those traders, wengi wana trade on the road.
Ni kweli.
Now when they are trading on the road, pia ukiangalia wase wenye wanatoka side ya Thika Road, tuseme wenye anatoka Ruiru, wenye anatoka Kenyatta Road, wenye anatoka Juja, ukitaka kuingia Githurai, tuseme, I mean, you're not going to Githurai market, nataka kuingia Githurai, unatolewa kwa ile exit yenye inafaa kwa exit ingie Githurai, ama upite kwa highway juu ama hapo kwa flyover.
Yeah, highway. Okay.
Then unatolewa hapo, unatolewa kwa exit, so you have to walk a very long distance, of which hiyo gari ina functioning road ama hiyo barabara ikiwa iko invaded by the roadside traders, hizo gari hakungekuwa na hiyo jam yenye ina discourage gari kuingia ndani, zitoe watu then ziendelee na safari.
Yeah,
So unaongeza burden nyingine ya kuwalk for very long distances because there are people who are making trading on the road. Okay, I'm not saying that the trading is bad, but
you are not saying this bad, but
we should consider each person. Kila mtu anafaa kuwa na rights zake, na if your rights are invaded, it does not make it easier just because when you invade rights zangu na you are enjoying it and you're invading mine na mi na feel niko oppressed. When the consequences ama when the table stands nakuja side yako, why should you feel like ni kama makosa imefanyika?
I heard them saying hawako wamepewa the enough time ya ku make a choice ya kutoka.
But always people will always say that. Okay, let us disregard the Githurai market. Let us go to Gikomba. For how long has been the people of Gikomba been told to watoke kwa nini, kwa riparian land?
Okay, ukiongelea story ya Gikomba, hiyo ndo ina raise a question mingi juu Gikomba ni market imekuwa for a very long time, si ndio?
Yeah, okay.
So kuna watu wamejiestablish hapo, wanatoa kila kitu hapo, mtu amelelea watoto hapo, amewapelekea shule kutoka kwa hiyo biashara hapo. Sa alafu wewe ukuje uniambie nafaa kutoka hapa ndo unijengee. Nitajua aje unataka kunijengea ama unataka tu kunifukuza nitoke nikienda?
But no, look at it like this. This is not a matter of ati nakufukuza nikujengea ama nini. Okay, when you look at the Nairobi in the recent past, in the recent few years, every time kunanyesha mvua kidogo, it is kuna flood. When you look at what is causing these floods, tunaweza sema one is lack of drainage. A lot of Nairobi water inaenda to Nairobi River.
So when you look at Nairobi River, imekuwa too much squeezed by the people who are building on the riparian land. So the Nairobi River inafaa kuwa inapita hapa, but now kando yake kwa river banks iko free, whereby inaweza overflow, na bado iki overflow haitaanza kubeba watu on its course. Una get?
Naelewa.
So when the government is trying to demolish these structures along the Nairobi River banks ama kwa hizo riparian land, people wanasema hawajapewa notice. Na hizo ni vitu zimekuwa zikihappen for very long time. Even time ya Uhuru Kenyatta alikuwa anabomolea watu tu bado, na wasee wanakasirika sana.
I just hope watajenga venye wamekuwa wakisema. Na
But okay, besides even kujenga, hata tuseme hata even let's say even the government ilikuwa inatoa wasee from the riparian land ndio waweze ku secure a bigger space for the water to be able to flow freely. Is it not reason enough for them kubomoa nini? Because ukiangalia hiyo side ya viatu, hiyo ya Gikomba, alikuwa anasema viatu alikuwa amejenga ukuta hadi unapata ukuta nini, Gikomba imelalia, ni kama imelalia mto. So which means they are squeezing the river so much, unapata hiyo mto hata haina depth ya kubeba ile maji yote iko Nairobi. So inaenda ina cause floods, among other reasons whereby maybe hawajaweka flood hizo drainage mzile zenye zinaweza toa maji from the city ama the CBD itoe.
So the only solution ilikuwa ni kudemolish nini, market ya Gikomba.
That was not the only solution, but it was one of the solutions, because they are still, ukiangalia, when you look at the news correctly, pia bado wanaendelea kudemolish other buildings zenye ziko riparian land.
One of them.
Ukienda huko Westlands, walikuwa wanatoa zenye ziko on the river side, zinaitwa the riparian land. Ile land yenye you should not build, unafaa just leave it in case hii mto ikuje ijae, ianze ifeel ni kama imebeba sana, inaweza tapika maji yake on the sides na bado iendelee kuflow without affecting human life. So they walikuwa bado wana demolish hizo structures.
So niambie, hao wasee wote walitolewa kwa hiyo market ya Gikomba. Niambie, si watu wawili, si watu watatu.
I understand.
Ni almost ni kama thousands of people. Niambie ni watu wangapi wataenda kuanzisha tena biashara? Like hao watu wote wataenda kuanzia wapi?
Okay.
So I guess hiyo, sitaki kusema mbona natumia word I guess. Hiyo kudemolish watu abruptly. Acha tu niite abruptly juu huwezi kuja uniambie nitakuja kukubomolea next month na bado nikukojea ukuje unibomolee. Mi nitatoka.
But people wamekuwa wakiambiwa hizo vitu zote, like you're given a warning, unaambiwa si tunakuja kudemolish hizi structures because first they are ziko kwa riparian land, so mnafaa kufind a way of getting out. Okay, also the government is also providing an alternative, saying that they are going to build a huge market ya Gikomba. Sasa Gikomba ikuwe kwa a contained nini market.
After how long? Tumekuwa na hii government for kila siku.
I understand the government
Tunajua maneno ya government.
inakaa crooked because of the things that they do, but now let's assume that they are going to build these markets. Why should you risk your life staying on a riparian land? Unafanya wasee wakuwe flooded huko CBD juu wewe unataka kuuza. Like, why should we not have an equal country whereby wasee wa CBD si lazima wakuwe flooded because nyinyi mmesha squeeze Nairobi River, na nyinyi si lazima mkuwe kwa risk ya kuwa nini, kubebwa na maji na hizo floods? Because even when you look closely, watu wenye wanateta sana wakisema wamekuwa flooded sana sana ni wasee tu wanawako huko Nairobi CBD na huko Gikomba, because ukienda Gikomba lazima tu utapita Nairobi, na ukipata Nairobi ama ukipita au hiyo side ya Thika Road upate ime flood, hamwezi pita, utafanya aje? Sitaanza kupigia serikali makelele
Tutapigia sana.
hii.
Juu hiyo ni kitu wangechangamka kitambo before watu waje hapo.
So but hao sasa I know wamekuwa wakitolewa hapo for a very long time.
Niambie hao watu wametoka hapo.
Ni vile hakujai kuwa na serikali iko na a very good strategy. Hata wengi ni wabaya sana. Hata afadhali inawapea notice na waambia tutabomoa, so mjue venye mtatoka. Wengine hata wanakuja tu wanachoma. No, you can imagine how many people lose their property by just burning, because tunachoma tujaribu kuwa discourage msinini hapo, then within no time mnakuja mnainuka tena, mnajenga, you rebuild and start again.
Mi na wanarara. Tuwezi kosa kujenga. Juu hapo ndo tunatoa the livelihood. So hao watu wote wametolewa hapo. Mtu obvious siwezi Siwezi enda tu nianze kitu sijazoeana nayo ndo nipate pesa. So nitatafuta jingine rahisi ya kupata pesa, which yenye naweza fikiria haraka si nikijua So I guess inakuja ina increase the nini, the crime. The crime kwa city.
I think even together with hivyo venye unataka kuweka ni kama ina increase crime, it is creating some kind of order, because let's assume now imeweka market ya Gikomba sasa. Unapata there is a structure yenye imebuildiwa, hiyo structure ijienda kuinvade the riparian land. Mtu iko na space yake ya kupita, wase wamejengewa soko na kila kitu iko neat. Why should we want to stay in these sketchy structures just because we are comfortable in it, and yet we can get a better structures ama a structured market that we can trade on?
Mi I hope tu watajenga, then tuone kaa watu watarudi wafanye biashara na maisha isonge.
Serikali, so tunaomba serikali ijengee wasi hiyo market wanasema, na wasee wakifukuzwa kwa barabara, I hope watatoka, because pia sometimes kuinvade barabara ina makingi pia inakuwa difficult for the pedestrians na pia passengers wenye wamebeba kwa magari.
Hizo stalls wanasema watajenga. Nilisikia Makes sense.
Unapata gari inakudrop na huko huko far manzi, na wewe ulikuwa unaenda place nyingine, then unadropiwa place hata ijulikani, then unaambiwa you should walk.
Naenda town.
What does that make sense?
Makes me hiyo nini ya kama hiyo argument ina make sense kama wata nini, watafanya the action, watajenga the market.
Na wenye wamejengewa market kama wasee wa Githurai, go and occupy that market, sell from that market, let people come and buy from there. Let us come from, najua kwa barabara kuna easy quick money because of wase wenye wana walk around, but that creates more chaos.
Kuna quick money. Na kweli.
Ni kama saa Nairobi CBD. Nairobi CBD unapata matatu ziko everywhere, wasee mahawkers wameweka vitu everywhere, hata hakuna order.
Chini.
Unapata hata unaweza gongwa na nduthi ukiondokea hawker au ukiondokea nyanya ya hawker.
Nyanya. Ukiogopa kukanyanga nyanya.
What does that even, how much should you gain from that for me to be knocked by a passing vehicle? Now, but they talking of CBD, does it mean that hakujai kuwa na politician mwenye ako na balls mwenye anaweza toa magari CBD?
Mosiria alijaribu kuwatoa juu. Alikuwa anatoa, wanapiga kelele, wanapewa sympathy, bado wanarudi. Ya CBD nayo husumbua. Nimetembea tembea CBD na ni ukweli kunakuwa na commotion hadi ni ngumu sana kutembea freely. Unapata huwezi tembea freely, watu wamejaa, watu wamejaa kwa barabara wanauza. So sijui Mosiria hiyo nini, hiyo strategy alikuwa anatumia ni kama haikuwork, si ndio?
So if you are the governor, what would you do kuondoa wase wa magari CBD na pia mahawkers wenye na hawk CBD? Ungetumia strategy gani? Tuseme wewe you are the governor, umechaguliwa na watu, hao watu wenye na hawk huko ndio walikuchagua, okay?
Okay.
Na hao watu ndio una expect wakurudisha, na wewe unataka kuwatoa wase wa magari na hao wase wa hawkers. So what would you do as a governor if you know you are given that chance?
I would think of kuweka policies. Juu policy ikitakiwa so serious inakuwa law. So ukiweka policy useme like, hakuna kuuzia CBD, hakuna kuweka hizo nyanya chini CBD, upeane tu reason genuine. I think watu wataitake so serious na itakuja kuwork. Then isipo work, sasa unatumia the enforcement sasa. Hivyo Geoffrey Mosiria alikuwa anajaribu kufanya, alikuwa anajaribu kuwatoa na nguvu.
So when you say policy, what are you saying? Sa ukisema policy unasema nini sasa? Like policy gani yenye haijawekwa? Because when you look at time ya Sonko alikuwa amejenga hadi walikuwa wamejenga station ya magari na huko side ya ni Upper Hill. Ndio wasee walikuwa wana stage huko, but hata hakuna gari ishaipita huko. So ukisema policy unasema aje?
Kama alikuwa amejenga hizo nini, hizo stations za kunini, stages za kusimamisha magari.
Za kushukisha watu na pia wasee kuboard, kama venye kuna railway huko. Wasee wa railway waingiangi nini?
So which means kuna mtu amelala the kancho.
But nikanjua aje na tuseme, okay, let's take for instance na with Nakuru County. When Lee Kinyanjui alikuwa the governor, alimanage kutoa magari from the CBD. But time nani, the madam who is there, anaitwaje?
Susan Kihika. Time alikuwa anakuja, alikuja akikampeni, kampeni yake ilikuwa, "Nyinyi si mlitolewa CBD? Me, my agenda ni once nimekuwa governor, I'm going to put you back." So you as a governor, what would you do? Because it would be a very nice thing kupita CBD bila kuogopa kukuwa hooted na matatu.
Okay.
Kuingia tu CBD freestyle, you can walk around anywhere you want, unaweza take photos anywhere you want, because already we know kuna wasee wanapiga photos huko without being afraid of being knocked by wase wa nduthi, juu pia wase wa nduthi ndio wengine wakuwa chaotic anaenda even on the wrong direction without being afraid of what ama the inconvenience that they are causing people.
Sana. So huyo governor, the previous governor aliwatoa.
Yeah, the previous was successfully they removed them, nadi akawajengea nini, stage nje ya CBD ya Nakuru, na ikakuwa successful na wase wakaweza kuadopt.
Then sa incoming akakuja kucampaign na kuwarudisha.
But now the incoming governor akakuja na ile idea, "Okay, mi mkishaniweka hapo, I'm bringing you back.
Nitawarudisha. Muendelee na biashara yenu.
Muendelee na biashara zenu CBD, mwache kuacha wasee watembee kutoka sijui wapi wakienda wapi."
Yeah.
So what are we doing as a country?
Hiyo hadi mi saa nimechanganyikiwa juu. Mbona saa urudishe? Okay, watu watakupea kura juu sa wameona
Unajaribu kuwatetea ama you are standing with them, but that does not give I give a order in the country, because we should always have some kind of order.
unajaribu kuwatetea, of which I work in the city, yeah.
Kama ni CBD, kukuwe na zile pavement wase wanapita na on those pavements the people are going there, wenye wanapita hapo, it does not mean that
Nishiona nikitembea hii side ya Lang'ata, kuna ni flyovers, kuna kwa na like motorbike inaweza pita. So nishiona msee amepita hapo na motorbike, then kuna sijui ni kanjo ama ni karao alishikwa. Sasa unaona at least hiyo ina make sense juu mbona uko na bike na upitie kwa flyover?
So it makes it look so uncouth.
Yeah.
Unapata flyover ni pedestrians wenye anaogopa kupita pale chini wagongwe na gari, but we uko na nduthi, so ushaondokea barabara usigongwe, then unakuja kuanza kupambana na msee wa nduthi huku juu.
Then wewe unaondokea barabara.
How does it make sense? So as Kenyans tunafaa kujaribu ku create this kind of order, ama we give the government a chance for them to implement an orderly city ama orderly cities ama orderly residential places. Kama kuna wase wenye wanajenga riparian land, allow the government to demolish hizo structures. Kama ni wase wenye wanauza kwa pavement, wenye wase wana walk on the CBD, maze tuondoe hizo items, tuende tukua.
Kwa flyovers.
At least nimeona hii serikali ya Gavana Sakaja inajaribu kujenga structures on some areas. Let us tuende tuweke products zetu huko, we sell from there, na tuone kama itawaka. Also, another thing, wase wenye wanauza kwa barabara, wenye wamejenga masoko, hiyo tu kuweka nyanya hapo ndio wase wakuja wachukue nyanya 1 2 3, it does not make a difference if you take hizo nyanya zako uende upeleke kwa soko yenye iko structured, na wase watakuja waingie kwa hiyo soko wafanye their shopping and they go back to the market.
Kwa stars.
At least you create order na pia to create a place of reference. So yes.
Then tuna urge the gava kama inaweza implement hiyo kujenga hizo nini, hiyo market wanasema watajenga juu washa demolish nini the ile soko ilikuwa Gikomba, wanafaa wa act.
Tumeona of recent gava zimekuwa ikijaribu kujenga a lot of markets. So if it can now, juu imebomolewa za Gikomba before, za Gikomba wa rebuild back, waanze kubomolewa tena, wajengewa market ama wa enforce, waweke enforcement, waja Gikomba wasirudi hapo, because now the moment they go back there, ita force the government to come and kuwademolishia tena, na hiyo itakuwa a lot of loss.
Implement Demolish tena, yeah. Sasa itakuwa kitu ina recur, ina recur.
So as a Gikomba tujikaze tu for the time being, ama we look for better structures tutoke kwa riparian land, we look for better structures. Najua ishafanyika, that is damage that has happened.
Ishafanyika, but
Kupata another alternative like hapo pia ni ngumu, because Gikomba is known in Eastern Central Africa, is a big market yenye ina pull a lot of masses.
Gikomba bana.
But if tunaweza jirestrain from reconstructing those structures na tukuja tubomolewa tena, Si tusukume gava, at least tukiweza pigia gava nini kelele every time.
Iact kwa hiyo nini.
Iact as fast as possible, ijenge soko ingine. Na ikijenga tuende tuingie huko na tufanye at least kukuwe na some kind of order in the market.
Tuendelee na biashara yetu.
Si itakuwa fiti?
Itakuwa better.
So what is your last take as we complete?
Mi my last take hii ilikuwa nilikuwa nataka sana ni aji gava. Hii nini implement hiyo kujenga hizo nini. Iact kwa kujenga hiyo nini hizo markets wamesema watajenga. Juu already washa nini? Washaharibia watu kazi na ni watu wengi.
Ikijenga iprioritize zenye wamebomolea.
Juu pia ukiharibia mtu kazi inamaanisha mtoto wake atakuwa kwa shida. Juu sio mtu ako na mtoto, ako na familia, ako na relatives like wanamtegemea.
Hata kama ana mtoto, hapo ndio alikuwa anatoa pesa yake.
And
Hata kama ni yake peke yake. Si lazima ukule pesa yako na mtoto ndio ikuwe worthy kukuwa considered.
si Kenya ni third world, tuko na unemployment iko very high. So niambie mtu atatoa kazi wapi?
So
Si atatukuja kutupiga geta huko nje.
yeah, ni mbaya.
Na ni mbaya sana.
Okay.
So I think hiyo ndo ilikuwa my take.
So okay, my take before tufunge, mi ningesema for us to create law and order ama kukuwe na order, tukuwe orderly in our cities and our markets, lazima we work with structures. So kama kuna soko imejengwa, let us occupy the soko na tutoke kwa pavements.
Tuoneshe gava yenyewe tunahitaji.
You can utilize these structures zenye mnajenga.
Ni venye tu hamjakuwa mkiact.
But the moment wanajenga structure kama soko, then we are not occupying them to give them a reason wakuja kutubomolea anytime they want ama kutuchomea, at least wajaribu kutu discourage.
Na
There's no need for the wase wa biashara waende wauzie kwa pavements, na kuna duka zenye stores zenye anaweza chukua hapo town wauzie hapo.
yeah, for sure.
Because for me nikitoka home naweza taka kwenda niingie kwa decent store, niangalie what I was going to buy, I get it and go back to my home.
Yeah. Fanya biashara yako pole pole.
Unlike kuenda tu kuexpect me when I'm just passing nikuwa attracted to your product nichukue. That is not a very good thing, because at some point kuna ile tutakwazana. Naweza kuwa hata siku hizi nikuja nikanyage nyanya zako. Are you going to force me to buy nyanya zako? Ama nikuje nipite nini nguo zako juu, si tutaanza kukorofishana, waanze kunipiga because unaona nikaa nimekukosea.
Mtapigana tu na si vizuri.
So tujaribu create law and order na tuone kama kila kitu itaenda.
Na ita make easy, italeta easy kwa cities.
So italeta hizi kwa cities na pia si tutakuwa orderly, na with that maybe tutaimprove pia tukue a better country, because
Tufikie Singapore wanasema
every journey starts with a single step, na hiyo single step ni kukuwa orderly. Tukishakuwa orderly, we can order the government to do whatever you want, and that is it.
Yeah.
So that's it for today, and I hope to see you in the next episode. See, kuna jioni njema.
Peace.